Dada wa Taifa Mange Kimambi ameweza kuanika ukweli wote kuhusiana na ndoa ya Haji Manara ambayo ameifunga jioni ya tarehe 14 mwezi huu wa 4 mwaka 2022. Baada tu ya kuftari, Haji Manara amekwenda kuoa mke wa pili. Habari zimekuwa nyingi sana kuhusiana na ndoa ya Haji Manara, ambapo Mange ameamua kutupenyezea ukweli ni kitu gani kimepelekea mpaka Haji amekwenda kuoa mke wa pili, na vipi kuhusiana na yule mke wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Nahida, ambaye alimuoa hata miaka miwili haijapita, amekwenda kuongeza mke mwingine. Sasa Haji aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na huyo mwanamke wake, na aliposti picha mbili. Picha moja ambayo ilikuwa ikimuonyesha yule mwanamke ni kama ana saini karatasi fulani hivi, nadhani kitakuwa sijui ndio kilikuwa cheti cha ndoa, akitia saini pale. Haji akaandika alhamdulillah. Baadhi ya mastaa mbalimbali wakaanza kumpongeza wakimtakia heri kwa hatua hiyo kubwa nyingine ambayo ameamua kupiga, kwa sababu jambo la kuongeza mke si jambo dogo, ni hatua kweli kweli. Unajua kumiliki mke zaidi ya mmoja ni kitu kikubwa sana. Kwa baada ya Haji kuposti vile, ambapo Mange alikuwa ametujuza kwamba Haji amefunga ndoa dakika 0 zilizopita. Kwa hiyo Haji akaamua kwenda kuposti na yeye picha zake akiwa na mke wake. Mastaa mbalimbali wamehudhuria kwenye harusi yake. Nimemuona Hamisa, nimemuona Batuli, kina Zamaradi Mketema na watu wa karibu wa Haji Manara ambao wamekwenda kuhudhuria kwenye harusi yake hiyo ambayo ameipiga kimya kimya. Sasa Mange akaamua kutufahamisha kuhusiana na yule mwanamke mwingine, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka ni takriban kama mwaka mmoja na nusu umepita toka Haji Manara alipofunga ndoa na bidada ambaye anaitwa Nahida, ambaye ni mdogo wa mkuu wa wilaya wa Bagamoyo. Yule Nahida, kuna kipindi fulani ilidaiwa kwamba Haji na yule mwanamke wameachana. Habari zikawa nyingi kwamba Haji amezidi uhuni, sijui yule mwanamke amemfumania, ikawa inasemekana vitu kama hivyo. Mwisho wa siku wakaja wakarudiana, na hata eventi mbalimbali tumekuwa tukiwaona wote wanahudhuria, wanaongozana. Lakini baada ya kurudiana, ndani ya muda mfupi tena zikatoka tetesi kwamba wameachana. Watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimekuwa kikikumba ndoa ya Haji Manara mpaka amekuwa mara anaachana mke wake, mara wanarudiana. Sasa baada ya kufunga ndoa, Mange anasema kwamba ndoa ya Manara na Nahida chali, ile ndoa ya kwanza, kumbe huyu si mke wa pili. Huyu mke ameenda akimkuta yule bi mkubwa tayari akiwa amesharudi nyumbani kwao. Mange akaandika kwamba basi bwana, mnaambiwa Haji Manara na mkewe Nahida ndoa chali, na sababu kuu ni utoto mwingi wa Nahida. Mnaambiwa yule Nahida bado ana utoto mwingi sana, yani hawezi ndoa hata kwa sekunde moja. Mnaambiwa kila siku ni ugomvi tu ndani kwao, na wakigombana tu Nahida dakika 0 anaenda nyumbani kwao. Haji anabaki na kazi ya kumrudisha nyumbani. Mnaambiwa yule Nahida alifata fame tu kwa Haji Manara, ila sasa anajikuta ni kama house girl tu na ustaa hapati, yaani mwanamke kisirani balaa, pia anajeuri hatari, yaani Haji Manara kaweka mikono juu, hivi tunavyoongea mwanamke karudi kwao. Hicho ndicho alichokiandika. Baada ya hapo ikasemekana kwamba Nahida sijui amepata mshtuko kusikia tetesi kwamba mwanaume wake anataka kuoa, kwa hiyo ametaka kurudi nyumbani, lakini tayari Haji alikuwa ameshapanga kwenda kuoa mke mwingine. Sasa hatimaye amemuoa mwanamke huyo. Bado hatujamjua jina lake anaitwa nani na background yake, kwa sababu watu wanataka kujua, je, huyu vipi, ametokea wapi, wamekutana vipi? Kwa hiyo habari pia tutakuletea kuweza kumjua vizuri huyu mke mpya wa Haji Manara. Lakini Mange ameamua kuanika ukweli wote, anadai kumbe si makosa ya Manara kwenda kuoa mke mwingine. Yule bibie Nahida amekuwa ni mtu ambaye ana utoto mwingi kwenye ndoa. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu ya BORAMEDIA ili kuweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika mitandao.